21.
Hapo ishara. Sema jioni ya leo ninao muujiza wangu wa kibali. Sema vizuri, jioni ya leo ninao muujiza wangu wa kibali.
Ninao muujiza wangu wa kibali.
Sasa kibali ni uko tayari, inatosha. Tulishasoma. Kibali ni muujiza wa Bwana. Kataliwa. Silaha ya kibali inashindana na hali ya kukataliwa. Silaha ya kibali inashindana na hali ya kukataliwa. Kukataliwa. Yesu ndiye aliyekuja kubeba ile hali yote ya kukataliwa. Hakuna mwanadamu amewahi kukataliwa isipokuwa Yesu. Na kwa sababu wanadamu kabla ya Yesu walikuwa wamekataliwa na Mungu, na kwa kuwa walikuwa wamekataliwa na Mungu, wakakataliwa mahali pao, wakakataliwa na dunia, na kila kitu kwao kikakataliwa. Huyu Yesu alipokuja akaona kuna hali ya kukataliwa, akaona hili ndio kufuli linalowasumbua watu wangu wasikubaliki kwa sababu ya hali ya kukataliwa. Akaenda akaibeba ile hali ya kukataliwa. Biblia inasema Yesu akadharauliwa, akakataliwa. Ile hali ya kwetu ya kukataliwa Yesu akaibeba. Alipoibeba Yesu akakataliwa. Soma Luka. Soma Luka 17:25.
Lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki.
Alikuwa amepata mateso mengi. Kitendo cha kupata mateso ni kwa sababu ya kukataliwa. Mtu yeyote aliyekataliwa anapitia njia ya mateso. Hana usalama kwa kuwa amekataliwa. Yesu hakukataliwa, ila kwa kuwa alibeba dhambi ya ulimwengu, ile dhambi ikawa chapa ya kukataliwa. Akawa kama mtu aliyekataliwa, ikamlazimu kupita njia ya mateso. Yale mateso yalikuwa